Please, may you follow me?
Paredi inakaguliwa na mchungaji.
Steady forward, march. About. About turn. Front. About turn. 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 1, 2, 1.
Mlipendwa mwenyewe.
20, 20, 20. Pia fans, you have drawn list number 20 to present 2 decades of Heritage English Medium School. Thank you. Drop! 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 Drop!
Thank the living God
Tunataka kumshukuru Mungu aliye hai
for the opportunity that He has presented to us this time round.
kwa nafasi aliyotupatia wakati huu.
Last year,
Mwaka jana
on 5th,
tarehe 5
we made our last prayer
tuliomba ombi letu la mwisho
in the camp meeting 2023,
katika makambi ya mwaka 2023,
pleading with God that He may take us through the year,
tukimsihi Mungu atulinde na kutupitisha mwaka mzima,
that we may meet once again in the 2024 camp meeting at Heritage.
ya kwamba tukutane tena katika makambi ya mwaka huu.
And so today, on a personal note,
Kwa hivyo leo, kwa namna ya pekee,
on behalf of the school administration
kwa niaba ya uongozi wa shule
and on behalf of the school management,
na kwa utawala pia wa shule,
allow me
niruhusuni
stand before you once again this afternoon
kusimama mbele zenu tena mchana wa leo
with gratitude,
nikiwa nashukuru
with joy in our hearts, to say that God has made it possible again for us to meet this year in the camp meeting.
na furaha ya kwamba Mungu amefanikisha sisi kukutana tena mwaka huu katika makambi.
There are some of us who were here last year,
Kuna baadhi yetu walikuwepo mwaka jana,
but this time round they are not around.
lakini wakati huu hawapo.
Not that because they did not want to be here,
Sio kwa sababu hawakutaka kuwepo hapa,
but it is because of God's will.
lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
And so, on the same note,
Hivyo katika jambo hili hili
may I take this opportunity to kindly and warmly welcome you all in this year's camp meeting.
nichukue nafasi hii kwa ukarimu mwingi na kwa uchangamfu kuwakaribisha wote katika makambi ya mwaka huu.
I understand
Ninaelewa
that we have visitors from various parts of this great nation.
tuna wageni kutoka mahali mbalimbali katika nchi hii kubwa,
But more so, this time round, for the first time in the history of our school,
lakini zaidi ya hiyo, wakati huu, awamu hii kwa mara ya kwanza katika historia ya shule yetu,
we are so much privileged
tumependelewa sana
to have visitors who have crossed the borders of our country,
kuwa na wageni ambao wamevuka mipaka ya nchi yao
coming to join us
wakija kuungana nasi kwa makambi ya mwaka huu.
for this year's camp meeting. What do you say, friends?
Mnasemaje?
I want to add one more thing.
Nataka kuongezea jambo moja tu.
Since ever we started having camp meeting in our school,
Tangu tulipoanza kufanya makambi kwenye shule yetu,
we have never had choirs coming to camp with us right here.
tumekuwa tukiwa na kwaya zikija katika makambi.
We have never had
Hatujawahi
choirs coming to camp with us throughout the week.
kuwa na kwaya zikija kukambika nasi kwa wiki nzima.
For the first time, we are having two great choirs, wonderful singers who are camping with us here for the camp meeting.
Kwa mara ya kwanza tuna kwaya kubwa mbili, waimbaji wazuri ambao wanakambika nasi hapa kwa ajili ya makambi.
In that manner, we want to register our appreciation to the living God in heaven.
Katika hili tunataka kumshukuru Mungu aishiye mbinguni, na ni imani yangu kuwa na shauku yangu pia kwamba wakati huu haya makambi
And it is my belief, it's my desire that this time round, this camp meeting, in this year 2024, and as we celebrate 20 years of existence of our school, let it be a camp meeting that will change, will draw, and will revive us and renew our relationship with God.
katika mwaka wa 2024 na tunaposherehekea miaka 20 ya tangu shule kuanzishwa, na yawe makambi ambayo yatabadili na kutuvuta na kutuamsha na kuboresha mahusiano yetu na Mungu.
To all our friends and all our visitors, we are glad to have you around.
Kwa marafiki zetu wote na wageni wote,
You are going to be a blessing unto us.
tunafurahi kuwa na tunafurahi kwamba wakati huu mtakuwa baraka kwetu.
We have made everything within our capacity
Tumefanya kila lililo ndani ya uwezo wetu
to make this camp meeting a blessing unto you.
kufanya ile kambi iliyo baraka kwenu.
So if ever there is anything
Kwa hivyo kama kuna chochote
that you think we can Do to improve this camp meeting
ambacho unahisi tunaweza kufanya kuboresha makambi haya kwa utukufu wa Mungu, tafadhali njoo ushiriki nasi.
for the glory of God, please come and share with us. We thank you for coming, and we hope, we believe, and we trust that we are going to sit at the feet of Jesus as we are going with our families.
Tunakushukuru kwa kuja na tunatumaini na kuamini na kutumaini kwamba tutaketi miguuni pa Kristo na mnapokwenda na familia zetu.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Karibuni kwenye kambi la yetu mwaka 2024.
You are most welcome in our camp meetings of 2024.
Tunawapenda sana na Mungu awabariki sana.
We love you so much. May God bless you.
Baada ya kusema hayo machache, naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mchungaji
After all this, may I take this opportunity to invite
Zablon ambaye ni chaplain wetu.
Pastor Zabron, who is our chaplain.
Atafanya utambulisho.
He will do introductory remarks.
I understand that he made the introduction in the morning,
Ninatambua alifanya utambulisho asubuhi,
but it's worth mentioning some of friends who have joined us this afternoon.
lakini ingependeza kuwataja marafiki ambao wamejiunga nasi mchana huu.
So allow me invite Pastor Zablon to make this general introduction of visitors who will be with us throughout this week.
Kwa hivyo niruhusuni nimwalike Pastor Zabron ili afanye utambulisho wa jumla kwa wageni.
Karibuni sana Heritage.
You are most welcome in Heritage.
We love you and may God bless you.
Tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Good evening, sons and daughters of God.
Habarini za jioni wana na binti za Mungu.
If you are happy, shout amen.
Kama
Can I see Christian doing like this?
naona, naomba mnipungie kama hivi.
Can I see if you're a Christian, do like this?
Kama ni Mkristo punga.
If you love Jesus, hallelujah.
Kama unampenda Yesu,
As you are joining Christian to sing, au mmejiongeza? Madam Scholar, shika mic hapo, shika mic. Join Christian to sing.
you can get a mic, Madam Score.
Tafadhali,
Please.
join Christian. As you are sitting, I want to hear sweet melody to join to praise Jesus.
Mnapokuwa mmekaa, nataka nisikie sauti nzuri zikipanda kumsifu Yesu.
Hallelujah. Boys, boys, are you there? Let's go.
Wanaume peke yao.
Hey. Girls, it's your turn. Boys, girls, choir together. Let's stand, all of us. Boys,
Simameni, simameni.
boys, let's go. Hallelujah. Together. Uh-huh. Live forevermore. Hallelujah. Let's pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, we know that your heavenly beings are here
Baba yetu uliye mbinguni, tunatambua kwamba viumbe vya mbinguni wako nasi hapa kuabudu nasi
to worship with us. As we are going on with this program,
tunapoendelea na utaratibu huu,
a remarkable program this evening,
program za kupendeza mchana wote.
may you come and tabernacle with us.
Njoo uketi nasi.
Any word that is going to be uttered, may it come from you.
Naomba kila kitu katoke kwako.
Let everyone be blessed by Christ.
Na kila mtu abarikiwe na Kristo.
Let all voice be lifted to praise you and you alone.
Na sauti zote ziinuliwe kukusifu wewe peke yako.
Let all visitors see you and hear your voice.
Na wageni wakuone na kusikia sauti yako.
In Christ Jesus, if you believe, shout amen.
Kwa jina la Kristo, kama unaamini sema amina.
Asante sana. Konki Master uko wapi? Kabla sijasahau bro, kabla sijasahau. Nina mambo mengi hatari. Can you please welcome Mr. Konki Master? This man.
Huwa wanapata nyuma yangu. Naomba waimbaji wanne. Even you man from Kigali, ignoration will come at mic. Naomba waimbaji wanne jamani, ambao wachukue mic hapa mara moja. Wimbo ndo utapendeza vizuri. Tunaimba wote. Naomba nipate basi waimbaji wanne tu.
Tufanye upesi jamani, tufanye upesi.
Naomba nipate waimbaji wanne hapa.
Wanne. Chukua Mama Tabitha huyo nimekupa.
Haraka haraka tu.
Mama Tabitha ndio nini?
Haraka haraka tu.
Wakati Tabitha unajiandaa, Temeke, alafu na tatu.
Wimbo unapambika tu. Wow.
Tutakuwa tumefika mwisho.
Wanachukua mic, wanachukua mic.
Huyo ndio Konki Master, anakuwa ni waimbaji hapo hapo.
Hii ndio kwaya yangu ni ya ukweli tu.
Hatari na nusu.
Mimi naanzisha, mimi ndio kiongozi wao. Naanzisha hapo nyinyi mnafuata nyuma.
Kwaya imealikwa hata wimbo haijui.
Nikishamaliza naingia. Tamani kwenda mbinguni, tamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Kweli tuimbe wote. Imba. Okay, kaka, nilikuwa na testi mitambo. Anza wimbo, anza wimbo. Nilikuwa na testi mitambo je? Wana anza mitambo, anza. Okay.